Wote watu ya dunia ni kusherekea siku ya Yesu, ni kitu cha kupatia valeur na watu waone kama damu ya Yesu ilimwagikaka kwa ajili yetu sisi.
Leo tulisema ni special Pasaka, na Paulo akasema kwa Wakorinto, na kama Kristo hakufufuka, je, tuna mahubiri ya kuleta? Kama Kristo hangelifufuka, hatuna imani kabisa. Lakini sababu alikufa na akafufuka, tunatangaza ushindi wake. Yeye aliyedharauliwa, Mungu akamupa jina ambalo linapita majina yote, ili kwa jina lake kila goti, kwa jina lake kila ulimi ukiri Yesu ni Bwana. Haleluya! Na ni hapa Mungu alifanya ya ajabu. Yesu akajitofautisha na manabii wengine wote waliokufa, hata leo hawajafufuka, lakini yeye hayuko tena kaburini. Amen. Amen. Leo tuna mgeni pia wa kipekee, na yeye ambaye alisema kama ninajua kwa jina la Yesu Kristo kila goti linakunjwa, kila ulimi ukiri Bwana ni Bwana. Ni Gouverneur Bahati Musanga Erasto. Baba, mahali uko tu kwanza utasimama pale tu kwanza, wakati tunashangilia kwa vigelegele. Wow. Samahani baba, kuna wengine hapa tu wanapenda wakuone, kumbe ufike tu karibu hapa tu. Kwa vigelegele tumkaribishe baba Diwani. Asante sana, asante sana, karibu kwetu na Mungu akubariki tena baba.
Akamupa jina ambalo linapita, kwa jina lake kila ulimi ukiri Yesu ni Bwana. Haleluya.
Jésus revient bientôt.
Kristo anakuja.
Jésus revient bientôt.
Kristo anakuja.
L'église de Dieu.
Kanisa la Bwana.
Jésus revient bientôt.
Kristo anakuja.
Que chacun de nous revoie et se voit avec Dieu.
Kila mmoja wetu aangalie njia zake.
La vie que nous menons sur la terre, c'est une vie de courte durée.
Maisha ambayo tunaishi hapa duniani ni maisha mafupi sana.
Une ambiance de petits moments.
Raha ya wakati mfupi.
Mais il y a une vie qui nous est réservée.
Lakini kuna maisha ambayo Mungu ametuandalia.
Une vie n'aura pas de maladie.
Kuna maisha ambayo haitakuwa na magonjwa.
Une vie n'aura pas de famine.
Maisha ambayo haitakuwa na njaa.
C'est cette vie qui nous attend.
Hii ndio maisha ambayo inatungoja.
Et c'est la raison même de l'Église.
Na ni sababu pia, ni sababu ya kanisa.
C'est pour nous préparer afin de rencontrer le Seigneur Jésus.
Ili atutayarishe kukutanana na Kristo Yesu.
Alléluia.
Amen. Kunyanga.
En réalité, à l'église, il n'y a pas de tribu.
Kiukweli katika kanisa hakuna kabila.
À l'église, il n'y a pas de tribu.
Katika kanisa hakuna kabila.
À l'église, il n'y a pas de tribu.
Katika kanisa hakuna kabila.
Celui qui amène les tribus à l'église, c'est un démon.
Yule ambaye ameleta ukabila kanisani anasema, oh, huyu haiko wa kwetu.
Oh, celui-ci n'est pas de chez nous. La seule tribu, c'est la tribu de Jésus.
Kabila moja ni kabila ya Yesu.
La seule tribu, c'est la tribu du ciel.
Kabila moja ni kabila ya mbinguni.
Il n'y a pas de tribu ici.
Hakuna makabila kanisani.
Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Parce que nous sommes de la famille de Dieu.
Maana sisi ni wa jamaa ya Mungu na tuko wana wa Mungu.
Et nous sommes fils et filles de Dieu. Ainsi la Bible déclare dans Jean 1,12,
Na hapa Biblia yangu inaniambia katika Yohana sura 1 mstari wa 12, kwa wale wote waliompokea, wale wote walioamini jina lake, aliwapa uwezo
à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui ont cru en son nom, il les a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu.
wa kufanyika wana wa Mungu.
Écoutez que la Bible continue à dire, lesquels ne sont nés ni du sang ni de la chair.
Tuongee na Biblia inaongea, wale ambao walizaliwa si kwa damu ama kwa nyama.
Ile ya mwili mwili muiache kule. Hapa ni ya roho.
Amen.
Roho haina kabila.
Yes.
Roho ni ya Yesu.
Amen.
Nous sommes de la famille de Dieu.
Tuko wa jamaa ya Mungu.
Un des privilèges d'appartenir dans une famille, c'est recevoir l'héritage de cette famille.
Mmoja wa sababu ya kukua katika jamaa ni kupokea urithi wa hii jamaa.
C'est que nous avons droit à l'héritage de Dieu.
Tuna haki ya urithi, maana tuko wa jamaa ya Mungu.
Parce que nous sommes de la famille de Dieu. Alléluia.
Amen.
Quatrième raison, vite.
Sababu la nne,
Et avant-dernière raison, c'est pour nous donner de l'espérance de la résurrection.
ili atupatie matumaini ya ufufuko.
Si Jésus ne ressuscite pas, on n'allait jamais espérer aussi ressusciter.
Kama Kristo afufuke, hatungekuwa na matumaini pia ya kufufuka.
Lorsque nous apprenons que Christ est ressuscité,
Wakati tunasikia kwamba Kristo amefufuka,
cela nous donne aussi l'espérance de ressusciter un jour.
ile inatupatia pia matumaini ya kufufuka siku moja.
Alléluia.
Amen.
Je passe vite, vite dans la cinquième raison,
Inaenda haraka katika sababu ya tano
ce qui est très important.
ambayo ni ya muhimu sana.
C'est une raison de pourquoi de sa résurrection,
Sababu gani Kristo amefufuka?
c'est pour ouvrir les portes de la grâce
Ni ili afungule mlango wa neema
et nous établir dans la grâce.
na atuweke katika neema.
Ouvrir de la grâce, au-delà d'ouvrir, nous établir dans la grâce.
Ili afungulie mlango ya neema, baada ya kufungula atuweke katika neema. Amen. Amen.
Par sa résurrection, la grâce est ouverte à tous les humains de la terre.
Kupitia ufufuko wake neema imefunguliwa kwa wanadamu wote, wanaume, wanawake.
Les hommes, les femmes, les portes sont ouvertes de la grâce.
Milango imefunguliwa, milango ya neema.
La grâce est ouverte.
Neema iko wazi, ukuwe mzee ama kijana, umesoma ama hukusoma,
Que tu sois vieux ou jeune, tu as étudié, tu n'as pas étudié, tu parles français, tu ne parles pas,
unaongea Kifaransa ama uzungumze Kifaransa, uko yatima ama hauko yatima,
tu es orphelin, tu n'es pas orphelin, tu as l'argent, tu n'as pas
Hii wenye shida, matatizo uyatatue kwa jina la Yesu Kristo. Hata siku ya leo kila mmoja tangaze kweli, Bwana amefufuka na amefufua maisha yetu, amefufua biashara yetu, amefufua nchi yetu, amefufua chochote tunacho kwa utukufu wa jina lake. Tumshangilie Bwana Yesu. Asante Yesu, asante. Munaweza kukaa na mara moja tutoe sadaka zetu tukifuata mara moja
Tunaeleza Zejoy, karibu kwa matangazo.
Wapendwa katika Bwana, shalom. Hapa kanisani pamoja na waombaji toka mji wa Bukavu na Wakristo toka kanisa mbalimbali za hapa mjini Goma. Mtafahamu ya kwamba district ya shirika la namba 8 CEPAC mjini Goma pia na delegation ecclesiastique ya jimbo la kanisa Chemchemi. Siku ya 4 tarehe 9 mwezi huu wa 4, wamama wameashiriki kwa ibada yao ya kawaida tangu saa 1:30 hadi saa 3:30. Atakayeongoza ni Mama Bernadette Luengwa, na mada ya mjadala utasema hivi: mazoezi ya uzoefu wa kicheko cha Adam. Tangazo kwa ajili ya wababa. Kamati ya wababa inakumbusha kwa wale ambao hawajaleta.
pia kutoka kwako. Asante sana.
Haleluya. Haleluya. Leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha sana. Kwani leo hii kuona tunaishi ni juu Yesu alitukufia kwa msalabani. Tunashukuru Mungu. Mimi hapa ninasimama mbele zenu kuona niko hapa, kuona na kazi yenye ninafanya haiko nguvu zangu wala haiko nguvu za viongozi wangu, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Mungu ndio mwenye anatuwezesha kufanya kazi yenye tunafanya. Lakini niko na kesio ya kupoze wa Kristo hapo. Kesio yenye ninataka wapoze. Yesu alikufaka, akakufa kwa msalaba. Saa Yesu alikufaka, alikufia kabila gani? Kwa kabila yenye Yesu alikufiaka? Sisi wote sirtu nchi yetu tunapashwa jua kama Yesu hakukufia kabila fulani, alikufia watu yote duniani. Na tukipendana sisi wote tutakuwa tumeheshimisha damu ya Yesu yenye ilimwagika. Lakini kama watu hawapendani, unaona mtu muukabila, unaona mtu anapita unamwona muukabila, wala kama taa haiko ukabila. Sawa gisi pastor hapa alifundisha mzuri sana. Jalousie nayo ni kitu kibaya. Unaona mwenzako aliuza voiture, unasikia jalousie. Uliye useme Mungu shukuriwe juu uliinua mwenzangu, juu kesho nikikutana naye na niko nanyeshewa atanipatia lift. Vile vyote kama watu wako na vifanya wanakuwa wako natumikia shetani. Wanakuwa wako natumikia shetani, hawakuwake wanaonore damu ya Yesu yenye imani. Tunaweza omba watu yote, tunaweza omba Wakristo wote wa nchi yetu tupendane, tuache ubaguzi wa ukabila. Hapa kuko bamama, hakuna mtu mwenye alizaliwaka ajue kama atazaliwa mkabila fulani. Kama tulizaliwaka ni Mungu ndiye alifanyaka. Lakini kama uko napiganisha mtu juu ya kabila yake, unawazako uko na nguvu za mingi, uko nampiganisha, lakini unakuwa uko napigana na Mungu. Wewe uko na jigamba, kabila fulani nimeipiga, nimefanya nini, unakuwa uko na pigana na Mungu, kwani Mungu ndio mwenye aliachaka ule mtu anaishi. Ninawashukuru wa Kristo, ninawashukuru sana, ninaomba kupendana. Makanisa zote zikifundisha, nilifurahia sana Mwenye alifundisha leo alifundisha kupendana na alisema vitu ya ukabila, vitu ya ukabila hawezi tufikisha fasi. Tupendane, tujenge nchi yetu, tupendane. Mwenye iko na nguvu kidogo tumsaidie aende mbele. Tupendane, sio wote tutie nguvu pamoja, tujenge mabarabara za kwetu, tujenge masomo za kwetu. Njo mapenzi yenye na Mungu ataona kama tunapenda nchi zetu. Niliona hapa kuko majengo, kuko vitu mbalimbali, nitauliza pasteri wako najenga wapi, nione kama na mimi naweza pana msaada.
Asante sana.
Asante, ninashukuru kuona leo nilikusanyika na nyinyi. Haiko mara kwanza na haiko mara mwisho, tutaendeleaka. Tunasema asante, ubarikiwe. Jumbe yenye ninawapatia kwanza, washereke mzuri, usalama iko fasi kwenye sisi tunadhibiti kuko usalama, tunawapatia, tunasema kwanza usalama uko, washerekee mzuri sana, njo ya kwanza. Ya pili, ninawaelezea wakumbuke, waone siku ya leo, niwapatie fundisho ya kufundisha na watoto wenye wako kidogo, ufundishe wazazi, ufundishe na watu wenye wangali na nia mbaya ya ubaguzi wa ukabila, kuacha ubaguzi wa ukabila, kwani Yesu alitukufia sisi wote, hakuchagua kabila.